Neno la Mungu linasema katika Matendo ya Mitume 5:12, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu. Kwa jinsi hiyo hiyo Mungu amemtia mafuta Askofu John Bagenyeka.
Na mimi ninaamini nikimgusa mtu atapokea uzima. Sema amen.
Nilikuwa na kidney stone ambayo ni figo, ilikuwa zina mawe. Nilikuwa lile tumbo linauma sana, yaani likianza kuuma nafikia stage nazimia. Nilikuwa nakunywa kwanza diclofenac vidonge viwili, nachomwa na sindano ndio angalau kidogo linatulia.
Kwenye moyo wangu kulikuwa kuna kidonda.
Kuna kidonda.
Tumehangaika kila kanisa, mama yangu hajafunguliwa. Nisaidieni kwanza mama yangu.
Nzuri kabisa, ni mwanangu, acha kulia na Yesu kaniponya.
Nikaanza kucheka, nikaamini kweli kumbe Bwana Yesu anaponya.
Karibu katika kipindi cha Stories of Miracles. Anayekuletea kipindi hiki ni Joanita Mutahiwa. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo 8:16 ya kwamba hata ilipokuwa jioni wakamletea wenye pepo wengi, akawatoa wale pepo kwa neno lake, na wagonjwa wote wakaponywa na wenye pepo wakafunguliwa. Hivyo mpenzi mtazamaji, tumeushuhudia mstari huu ukitimia kupitia mtumishi wa Mungu Bishop John Bagenyeka. Wengi wagonjwa wamefunguliwa na wenye pepo wamefunguliwa. Mfano ni dada yetu Happiness Japhet ambaye alikuwa na uvimbe katika tumbo lake na wakati huo huo alikuwa ni mjamzito. Alipoenda hospitali walimwambia ni lazima wamfanyie operation na maisha yake yalikuwa hatarini. Lakini baada ya kufanyiwa maombi na mtumishi wa Mungu Bishop John Bagenyeka, aliporudi kule hospitali walimwambia uvimbe umetoweka kabisa. Hivyo maisha ya mama yule yameponywa pamoja na mtoto ameponywa, wote wako hai. Haleluya.
Daktari akaniambia picha yangu inaonyesha sina ujauzito bali nina uvimbe kwenye kizazi. Sikuamini yale majibu niliyojibiwa na daktari. Nikachukua hatua ya kumfuata mtumishi wa Mungu John Saidi ambaye ni mchungaji wangu. Nikamwambia baba, akaniombea, akaniambia baada ya wiki 2 urudi hospitali ukapime. Kweli nikakaa kama wiki 2 nikarudi hospitalini. Sikurudi Magomeni tena, nikarudi hospitali nyingine. Nilipofika pale nikawaambia nina shida ya kupiga ultrasound, wakaniambia, wakaniandikisha, nikaingia kwenye hicho chumba. Ultrasound yangu ikajibu kwamba mimi ni mzima na mtoto wangu anaendelea kukua vizuri. Sasa nikajiuliza, hapa nimeambiwa kwamba mtoto wangu anaendelea kukua vizuri, wakati Magomeni waliniambia mimi sina mimba bali nina uvimbe kwenye kizazi. Na kweli maumivu niliyoko nayapata ni makali sana. Nikarudi kwa mchungaji John Saidi, nikamweleza baba, nimekwenda kupima, lakini nilikokwenda siko nilikoenda mara ya kwanza, nimekwenda hospitali nyingine, lakini majibu aliyonipa wameniambia mimi ni mzima na mtoto wangu anaendelea vizuri tu kukua. Nikamshukuru Mungu sana. Akaniambia hivi, tutaendelea na maombi, lakini baada ya muda tena rudi hospitali tena. Lakini sasa nikawa nafikiria pale hospitali ya Magomeni wameniambia mimi nina uvimbe, huku wameniambia mtoto wangu anaendelea vizuri. Nikarudi tena Magomeni, hospitali ya mara kwanza walikogundua kwamba mimi nina uvimbe kwenye kizazi. Nilipofika pale sikujieleza kwamba naumwa, na hapo nikasema mimi nataka kupimwa mimba yangu. Kweli nikaingizwa nikapimwa. Yule daktari akaniambia mtoto wako anaendelea vizuri na mimba yako inakuwa vizuri. Ndio nilipomshangaa Mungu wangu, kwa sababu amefanya kitu ambacho yani sikutegemea. Kwa hiyo mwenye matatizo kama yangu, usikatishwe tamaa na maneno ya binadamu. Binadamu ni binadamu tu, yupo msemaji wa mwisho na yupo daktari wa mwisho. Karibu sana, utapata uponyaji kama niliopata mimi. Na mtoto mwenyewe nilioambiwa nina uvimbe tumboni ni huyu hapa. Mtoto wa kiume anaitwa Cyprian.